Tuzungumzie mchezo namba 123. Nyie ndio wenyeji, nawakaribisha Polisi. Ni mchezo wa aina gani kwa upande wenu nyie, na labda sisi tulioko hapa kwa niaba ya mashabiki wa mpira wa miguu tutarajie kuona nini hiyo kesho? Karibu sana mwalimu.
Assalamu alaikum. Kimaandalizi tuko vizuri, tunashukuru Mwenyezi Mungu tangu tulivyomaliza mchezo na Dodoma. Kwa wachezaji ambao labda tunaweza tukasema tukawakosa ni yule yule Mugiraneza pamoja na goalkeeper Shikalo, lakini injuries moja imeongezeka kwa maana ya Kevin Kijiri, naye alipata shida kwenye mechi na Dodoma. Kiujumla kwa mpinzani, cha kwanza tunaheshimu sana, tunaheshimu Polisi in technical na tactical. Tunaona ni watu ambao wanacheza short pass, long pass. Kwa hiyo ni kama sisi walimu tunatakiwa tujiandae kwa njia hiyo. Physical ni wachezaji ambao unaona unakutana nao wanagonga, yani wanagongana mwilini na nini, kwa hiyo lazima tujiandae kwenye njia kama hiyo. Tunavyosema Polisi mpaka sasa ni timu ambayo ilikuwa imefanya vizuri sana mpaka hapo walipo na wapo juu yetu kwa maana ya pointi moja mbele. Nini ambacho tufanye kwa sababu tuko nyumbani, kikubwa zaidi ni kupata matokeo, lakini jinsi gani ambavyo tunaweza tukapata matokeo hiyo inabaki sasa ni plani ya staff pamoja na wachezaji, lakini tuna respect Polisi, ina wachezaji wazuri, ina walimu wazuri. Tunaamini kabisa moja ya mechi ngumu kama jinsi tulisema ni mechi ngumu sana kwetu, lakini kikubwa ambacho tunaamini katika kile ambacho tumekiandaa ni kuweza kupata matokeo. Jinsi gani tupate matokeo, basi inabaki siku hiyo husika jinsi gani tutumike kwa timu kama ya aina ile ambayo inacheza pasi fupi na inacheza pasi ndefu na ina wachezaji wenye contact wako vizuri. Kwa hiyo tumejiandaa katika zone zote hizo. Ni kweli, na ndio maana nimeanza mwanzo kabisa nikasema technical na tactical, Polisi kwa short pass na long pass wako vizuri. Kwa hiyo nini ambacho tufanye, na maana ni seriousness kwa defensive, kwa sababu tunajua wana strikers wazuri ambao muda wote wanaweza wakarun behind the stopper na wanaweza wakafunga goli muda wote. Kwa hiyo tuna angalizo hilo, na ndio maana nimelianza kulisema mapema kwamba aina ya Polisi, ya mchezo wa Polisi ambavyo wanacheza ni wachezaji wa, ni timu ya aina hiyo na ina wachezaji wa aina hiyo kule mbele ambao muda wote hawawezi kuwa kwenye nafasi moja, watakuwa wanafanya running na watakuwa wanatumia hiyo long ball. Kwa hiyo kikubwa zaidi nini tufanye, nini ambacho tuna nani, hatutaweza kusema jinsi gani tutadefend, jinsi gani tutafanya, kwa maana hiyo ni plan ya team pamoja na wachezaji. Ya, mimi nafikiri ni kitu kizuri kwa maana tulianza away na sasa tunacheza nyumbani, lakini kwa ligi ya sasa ilivyo unaweza kuwa umejiprepare nyumbani na ukapoteza pia, na unaweza kuwa umejiprepare, unaweza ukacheza away pia ukashinda. Lakini kwa maana tunaanza ligi sasa tukiwa nyumbani, lengo kubwa ni kuweza kupata matokeo, hakuna zaidi ya hicho. Ndio maana tumesema jinsi gani tutatumika sisi staff pamoja na wachezaji ili tuanze kwa mwanzo mzuri, kwa sababu tulianza kwa mwanzo ambao sio mzuri. Unaweza ukaanza ligi vibaya na unaweza ukamaliza vizuri, na pia unaweza ukaanza vizuri ukamaliza vibaya. Kiujumla kwanza tuwashukuru kwa support yao kwa mchezo ambao ulikwisha. Tunawaomba tena watuombee na waje tena kutusupport kama jinsi walitusupport mchezo uliokwisha. Na tunawaahidi kwamba tunakwenda vitani kupambana ili kuweza kupata pointi tatu muhimu. Lakini it's not easy kwamba tunaweza sisi kama sisi, wao pia support yao ni muhimu na kuja kwao kama tulivyo wafurahisha kwa mchezo ulioisha, basi watuombee tena tuweze kufanya furaha hiyo kwa mchezo ambao upo mbele yetu sasa.